Watazamaji wetu wa NYTV, kama ilivyo kawaida yetu kuwahabarisha matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya mkoa wa Dar es Salaam na chaneli yako pendwa ya NYTV. Na sasa watazamaji, tunawaletea tukio la ibada ya pamoja ya wanakasweta mkoa wa Dar es Salaam ijulikanayo kama Joint Mass, ambayo imefanyika katika kanisa la KRC Kinondoni chini ya mchungaji Dr. Rogate Zakayo Swai. Ibada hiyo ambayo imehusisha wilaya tano za mkoa wa Dar es Salaam, ikiwemo Ilala, Ubungo, Temeke, Kigamboni na Kinondoni. Makusanyiko ambayo hufanyika mara moja kila baada ya miezi mitatu, na dhumuni kubwa likiwa ni kuwaleta vijana kwa pamoja.
Mwanzo 32 tuanze mstari wake wa 24. Naomba kama unaandika andika vizuri. Asanteni fundi mitambo, mimi nawapenda nyinyi, ni wasikivu mno. Mstari wa 24 naomba nisome maandiko haya. Biblia inasema Yakobo akakaa peke yake. Nisaidie kusema maneno haya. Sema Yakobo akakaa peke yake. Na leo nasikia kama nguvu ya kuomba sana. Nasikia tutaomba sana leo. Nasikia kuomba sana leo. Nisikilize, hakuna muujiza utakutana na hatima yako bila kuomba. Kama ni Pentekoste, hakuna Pentekoste bila kuomba, bila kuomba, bila kuomba. Haya ndio maisha yetu sisi. Tajiri anatumia kiburi na jeuri na hela, lakini mtu wa Bwana anatumia maombi kukutana na Bwana, anatumia maombi kupata haki yake, anatumia maombi kupata miujiza. Jamani, amina. Haleluya, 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 haleluya. Yakobo akakaa peke yake. Huyu Yakobo unamjua, unamsikia. Anasema, oh my God, naomba nirudi 22. Nirudi 22, nimerudi kwa hapo, nitarudi hapo. Nitarudi hapo. Si nilisema kuanzia 22 eh? Mwanzoni kabisa. Mimi nikarukia 24. Nataka nikuoneshe kitu hapa 22. Akaondoka usiku ule, akatwaa wake zake, wakeze wawili na vijakazi wake wawili na wanawe 11, akavuka kivuko cha Yaboki, akawatwaa akawavusha mto, akavusha na vyote alivyokaa navyo. Akakaa peke yake usiku ule, akakaa peke yake. Nisikilize, alikuwa na wake wazuri wawili, Lea na Rachel. Biblia inasema walikuwa wazuri mno, ambao mwanamume huyu kuonesha ni wazuri, alitumika miaka 14, alitumika miaka 14 hawapate wanawake wawili. Unisikilize vizuri hapa. Wewe unachumbia, unatongozwa dakika 10 leo nakubali. Acha ujinga, upumbavu, kibudu, acha ujinga. Nasema unatongozwa wiki moja, unamwacha Yesu kijinga jinga. Yakobo alichumbia huyu dada miaka 7, anatengeneza, analipa mahari, miaka 7 anapata Rachel, miaka 7 anapata Lea. Unatongozwa kijinga, tena chini ya mti unakubali, unatongozwa, umekaa kwenye dawati la mbao halina hata adabu, unakubali. Na wewe unamwacha Yesu kijinga, unakubali. Yakobo miaka 14 anatafuta mrembo, miaka 14 aliwatesekea. Unakuja usiku anawaambia, cha leo sitaki cha baby wala cha sweetheart, nataka faragha. Anaambia sitaki baby hapa, sitaki cha Rachel wala Lea. Leave me all alone with my king this night. I want to spend this night with my Lord and my God. Akaambia, babies, please you can move on. Leave me all alone. Alikuwa na watoto 11. Alikuwa na majemedari wake aliwazaa. Angesema leo usiku niache na makamanda, nataka wanangu mnizunguke hapa, mnizunguke makamanda, tulale wote. Akamwambia, wanangu nawapenda, watoto wa ujana wangu, watoto wa nguvu yangu, naomba tangulia mbele. Wakatangulia.
Alikuwa na fedha, alikuwa na dhahabu, alikuwa na mifugo, alikuwa na mali, alikuwa na utajiri. Akasema leo nataka faragha. Akawavusha wote, akawaambia tangulia. Akasema nataka nibaki peke yangu. Mchana wa leo, mwana Casfeta, kama unataka uende mbali, uione hatima yako, uione baraka, uione miujiza, na kufundisha leo, lazima utafute muda peke yako, peke yako, peke yako na Baba aliyekuumba, peke yako na Yesu. Jamani, amina. Peke yako na Yesu aliye hai. Ukijipenda kukaa na watu, watu watakuacha. Watu wanatukana, watu wana maneno, watu wanasengenya, watu hawatabiriki, watu wabaya. CCM na vyama vya upinzani, Chadema, CUF, wanaelewa watu ni wajumbe, wanacheka na wewe, wanakuuza baadaye, wanakuambia tuko pamoja, wanakutelekeza. Jifunze mwana Casfeta, uliye form 1, uliye form 2, uliye form 3, uliye 4, uliye 5, uliye 6, uliye chuo, uliye usiye kazini, jifunze kukaa peke yako na Bwana. Kuna mambo unapitia usingepitia leo, ni vile uliambia watu wengi, watu wa leo hawaombi. Eze babangu Mkoka, ukimwambia niombe, atakwambia naomba, aende kuomba. Mamangu Debora hawaende omba, mamangu Monica, watu wale waombi, niwaambie walezi hawaombi. Ukiambia tuko pamoja, ninakuombea, ninakubeba, hawakubebi. Jifunze kukaa peke yako na Baba, na Baba hajabadilika. Nampenda Yesu, yuko hata leo, anatafuta mtu akae naye, anatafuta mtu akae naye. Yuko wapi mwana Casfeta atakayekaa na Yesu wake aseme sitaki stepo, sitaki nini, namtaka Baba, namtaka Baba kwa magoti yangu, namtaka Baba dakika ya 5, namtaka Baba dakika ya 7, namtaka Baba risala kwanza, namtaka Baba. Wako wapi wana Casfeta? Na waita magotini, na waita msalabani, na waita kwa Bwana. Tumtafute Bwana. Isaya anasema yeye anapatikana. Jamani, amina. Haleluya, haleluya, haleluya. Si unanielewa? Mwambie jirani yako, huu ni muda wa kukaa mwenyewe, sio muda wa kuzoeana. Jamani, amina. Haleluya, haleluya. Faragha, faragha. Yakobo alikuwa faragha, na waita wana Casfeta, turudi faraghani kwa Bwana aliye hai. Kuna majibu yetu, ziko wani zetu, ziko GPA zetu, ziko kazi zetu, wako wake zetu, wako waume zetu, ziko huduma zetu kwenye faragha na Bwana aliye hai. Uko upako wetu weze, upako wetu uko faragha. Walezi na waita, upako wetu uko faragha. Viongozi wa mkoa, upako wetu uko faragha na Bwana. Viongozi wa matawi, viongozi wa wilaya, Casfeta Tanzania, na waita leo, turudini kwenye faragha pamoja na Bwana aliye hai. Jamani, amina. Shinda peke yako na Bwana kwanza, alafu ukitokea mbele za watu wataelewa ushindi wako. Usitafute ushindi mbele za watu, watu watakuacha. Ndio maana Yakobo alijua, akaambia wake zangu, msile mnanijua sana, msile mnanielewa, hamnijui, nendeni mbele watoto, msile mnanijua, mimi nimewazaa, hamna habari na mimi, wafanyakazi hamna kunijua, niacheni na Jehova. Faragha ni nyinyi, nasikia utamu na raha wanadamu wanapokuacha. Leo usilalamike, mbona wameniacha, mbona wanipigii simu, ni kama wamenitelekeza. Mimi nasikia raha. Ukiniacha mtu, namtafuta Bwana. Hajawahi acha mwanadamu yeyote ambaye natafuta yeye, hajawahi Tamuona Bwana. Faraga, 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 faraga. Mimi nimeandika hii ni kukaa kabisa miguuni pa Yesu aliye hai, miguuni pa Baba. Kaa kwa miguu ya Baba, unakaa kwenye miguu, naogopa kuharibu hapa. Unakaa kwenye miguu ya Bwana. Ni kama hapa mzee wangu Dr. Mkoka, nisikiliza kizazi ya leo, hamna muda hata na baba zenu. Ningaliwahubiri kidogo hapa, hamna muda na wachungaji wenu. Ni zamani walienda kufua nguo za wachungaji wao, lakini leo hamna. Ni pale walienda fua, aliuliza Baba Robert, Baba Askofu, ulishindaje ujana wako? Pale wakiwa chini ya miguu yake, anaanza kuambia, anaambia mwanangu, asikia enzi zetu alikuwa na mambo ya mambo mengi sana. Alikuwa tunatumia muda kwa kanisa, alikuwa tunakesha kanisani, alikuwa tunafagia kanisani, alikuwa kuna muda wa bla bla. Leo mna bla bla sana. Walikuwa wakiwa miguuni kwa wachungaji wao. Leo watu wengi sana wanataka waende mbali, hawana faragha na baba yao, hawana faragha na Yesu wao. Hamjajua nguvu ya wazee hawa, hamjajua nguvu ya vijana ambao sisi tunachukua neema toka kwao. Hamjaelewa. Nataka mhubiri leo, kisa una sauti nzito, nafikiri utatoa pepo. Kisa una sauti nzuri, nafikiri utaimba pepo itatoka. Haina, hamna namna ile. Jifunze kukaa faragha. Haleluya, haleluya, haleluya. Faragha. Ukijua faragha, hakuna mlima utakushinda, hakuna uchawi utakuweza, hakuna maskini utakaa mbele yako. There will be no failures. Hakuna kushindwa. Will be a winner, will be a conqueror, will be a victorious, will be a champion. Watu watashangaa, ametokaje, katoboaje, anaendaje? Kwa sababu unajua kukaa magotini pa Bwana. Jamani, amina.
Facebook itakwambia hujanisoma. Instagram itakwambia hujanisoma leo, hujanisoma. Sitakushangaa nikikukuta kwenye TV ya TV ya kakaangu Nyamihula. Nikikuona kwenye Nyamihula TV, najua utakutana na mahubiri, utakutana na mambo ya kiroho. Sisemi usiangalie dunia, dunia haitakuacha. Shetani pasco atakuacha uwe faragha. Anajua ukiwa faragha kuna mambo utayapata, atakuacha. Ndio maana leo kizazi kiko bize kwenye simu zao. Baba hapa kama umelogezea watu, ukiingia kwenye gari wako bize, wakiwa nyumbani wako bize. Na mbaya sana wa kizazi cha leo, na baba na mama wote wako Insta, baba yuko Insta, mama yuko Insta, wote wako bize. Watoto wako dilema, hawajasikia kutoka kwa Bwana ali hai, hawajasikia kutoka patakatifu kwa Bwana ali hai. Nyie nawaonea huruma, msipojifunza leo kukaa kwenye faragha na Bwana, na waza ndoa yenu itakuwaje, na waza mapenzi yenu yatakuwaje, na waza, na waza, na waza, wala sielewi, ila najua yuko Bwana wa neema, yuko Bwana wa rehema, atawakumbuka, atawatendea mema. Ila jifunze leo kutafuta faragha. Shetani atakupa faragha. Kama ukiangalia TV, sema naingia YouTube kidogo, utaambiwa angalia ya Chadema, utaambiwa angalia ya CCM, angalia ya Kafu, angalia ya ACT. Ukiyamaliza macho yamekuwa mazito, unalala, unalala wa kawaida, unalala ulio wa kawaida, unalala wa kawaida, unaota unakabwa, unaota unazini, unaota unalishwa nyama. Ni kwa sababu ya kukosa faragha na Bwana. Kuna ndoto miaka yenu hazikuwepo, leo ndoto zipo. Nimekuona Swaiba, leo zipo, leo zipo Enoki. Leo kuna watu wanaota wanazini, kuna miaka ikuwepo, watu wanawatoka shule wanaingia kwa maombi, wanatoka tuisheni wanamwaza Bwana. Leo mnaongea sana kwenye simu zenu, mnatongozana sana, wengine mnafanya hata ngono kwa simu, wengine mmeshaingia kwenye masturbation, wengine mapornography,
Wengine mnafanya vibaya ni kwa sababu hamna faragha. Leo uozo ni mkubwa, maovu makubwa. Watoto wa Bwana hawana muda na Bwana wao, wana kazi ya kuangalia kwenye ma TV, kwenye ma YouTube. Sisemi ni mabaya, hapana. Mungu anataka faragha na wewe. Yesu akamwambia, Martha, Martha, unahangaika bure, mimi nataka muda na wewe, sitaki chakula, sitaki pesa, nayo hela, nayo kila kitu. Martha, natamani leo wazaliwa kina Mariamu, natamani leo wazaliwa kina Petro watakaoenda na Yesu hadi mlima wa mgeuko. Jamani, amina.
Ukiwa faragha yako mambo nitoke kwa Yakobo, ile andiko nimesoma. Ndio akasema alienda theolojia kufanya nini? Ukikaa faragha. Nimalizie kidogo. Nilisema ni tabia ya Yesu. Au acha nitaongeza kule mbele. Kwenye faragha Yakobo akatokewa na Mungu. Malaika ni mwakilishi wa Mungu. Akiwa peke yake. Hakuwa na watu, hakuwa na wakeze, hakuwa na watoto wake, hakuwa na mifugo yake, alikuwa peke yake. Yakobo alikuwa peke yake. Malaika akamtokea. Unataka umuone Bwana? Jifunze faragha. Nini anatokea faragha? Eze utamsikia Bwana. Bwana ni kuongea, Bwana ni kitu cha kawaida, kitu cha kawaida. Leo mitume na manabii wanawatisha watu. Can I prophesy? Una prophesy kuhusu mimi? Umerogwa? Wewe unajua mimi kuliko Mungu wangu? Wewe unajua? Can I prophesy? Can I go deeper? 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 Deeper kwa nani? Watu hawataki faragha. Wamegeuza watu kuwa miungu na waganga wa kienyeji. Mungu anataka awe deeper na wewe. Akwambie mwanangu, nakujua. Mbona kuna tabia ya uongo hujaiacha? Mwanangu iache. Mwanangu nakujua. Uzinzi unakusumbua, ila kuna watu unaongozana nao. Waache mwanangu, wewe ni jembe, wewe ni kamanda, waache wale. Mungu atasema na wewe. Yesu hajabadilika, bado anaongea, bado anasema, bado anakuita, bado anakutafuta. Tatizo ni wewe uko bize.
Faragha. Mungu anakutana na watu mwanangu. Utakutana naye live. Live. Kwani ilikuwa ni kitu cha ajabu? Muulize Gideon, anapepeta ngano, Mungu kaja. Wewe shujaa, anaambia nani shujaa? Sio kitu cha ajabu. Hawakuwa na muda wa kupoteza. Sisemi mbaya, Instagram is good. Sisemi mbaya, msinione huyu jamaa vipi, this boy old is cool. No, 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 it's good. Facebook tamu, tunahubiri, tunafika injili inaenda. Usilale humo. Pitia, kuna vitu vichache, comment, like chache, ondoka. Usitumie muda una like tu, una like. Hata ukilike mwanangu, hakuna atakaye kutumia sembe hata robo kilo. Hakuna atakaye kutumia maswali ya geography. Hata hakuna atakayerekebisha GPA iende. Hakuna atakaye kutoa sapo Insta wala Facebook. Lakini kwenye faragha Mungu anatokea. Hivi nafikiri Yusufu alitokea akiwa na umati wa watu? Hivi Mariamu alitokea na umati wa watu? Muda ni mdogo, nataka niachie dakika 20 tukaombe. Hakutokea akiwa na watu. Mariamu, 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 umejaa neema. Sio Mariamu umejaa neema na huyo shangazi yako hapo na mjomba wako amebarikiwa. Alikuwa Mariamu peke yake. Mariamu umejaa neema. Soma Biblia. Ningekupeleka hapo Mathayo 1:18, ningeanza kudadavua. Ningekupeleka Luka, ningeanza kuuliza. Anza na Zakaria, Elizabeth akiwa kwenye zamu peke yake, akiwa ndani ya zamu ya ukuhani peke yake na Jehova. Anaambia wewe sikiliza, nani kukwambia wewe tasa unazaa na mtoto ataitwa Yohana. Wewe yeye na Mungu peke yake. Muda hautoshi, ningekupeleka, ningehama kule, au ningeanza kuanzia mwanzo nini? Ningeanza mwanzo, ningeanza basi Mwanzo sura ya 8 pale, au nianze sura ya 6.
Nianze 8, wakati Nuhu anaongea na Mungu, hakuwa na umati. Mungu anaongea na Nuhu peke yao. Soma Biblia, anaanzia kwa sura ya 6, sura ya 8 anatoa na mkubali. Nenda sura ya 12 Mwanzo, Mungu anasema na Ibrahim baba yetu, Ibrahim, Ibrahim toka. Anasema Ibrahim, uko wako unanisikia hapo? Mungu haweki loudspeaker mwanangu. Mungu ni one to one talk. Mungu haishi loudspeaker, uongea na kijiji. Ndugu zangu, mnasikia Jehova anavyosema, hamnaka hiyo maneno. Ndio maana hakuna Mungu wa watu. Mungu ni Mungu wa mtu. Sio Mungu wetu, Mungu wa Casfeta, hamnaga huo ujinga. Tunajenga ndio, jenga, jenga, wote jenga. Lakini kila mtu anatakiwa kukutana na Mungu wake binafsi. Wote Isaya alijiona akiwa na Mungu binafsi. Anasema alipokufa Uzia, naanza kujiona. Mungu anasema, aelete kaa, toa midomo yako michafu. Hakuwa kwenye kampani. Unataka kila kitu. Na kuna vitu vizuri ukivifanya unataka kila mtu ajue kuhusu maisha yako. Umepost Insta. Umeona wanangu Insta huko? Umeona Insta? Naingia kufunga tatu kavu. Facebook na maombi kesho. Ujinga huo. Unamweka nani loudspeaker? Ujinga wa kuzimu. Wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo nitaanza mitihani. Usitume kila kitu. Wanga wengi mwanangu, hapo kioo chako cha shimia utaondoka. Faragha una. Kesho naanza pepa. Final, fine, you in. Please pray for me. Like, like. Wana like unaingia kwenye mtandao unapiga bili ya 100. Safu 23 utaondoka. Kaa peke yako na Bwana. Kuna vingine una kimya kimya, wakibuka, hey, kumbe katangaza uchumba, hey, kaoa mke wake tayari, jamani, mapacha wanne.
Akamka kihelele na mpenda kamanda, akamwambia angalieni mwanamume anavyong'aa. Ghafla akatokea Elia na Musa. Faragha, faragha, wakaonekana kama wanaongea, alafu baadaye wakatoweka. Petro akasogea kwa Bwana akamwambia, tujenge vibanda vitatu kamanda, nimepaona utamu wa faragha. Faragha kuna kubadilishwa, faragha kuna kumetameta. Siendi mjini, Yesu tunajenga. Akamwambia acha ujinga, faragha unaitafuta kokote Petro, tushuke tukahubiri, ngazi haijaisha hapa, twende jamani, amina jamani, amina.
Faragha, faragha. Petro kanogewa, baba tujenge vibanda. Hivyo kaambia acha utoto wewe, chumbani kwako ni faragha,
Kwenye daladala faragha, shashika bomba namna hii, shika bomba, umekosa siti mwanangu, ukaanza kunena faragha katika jina la Yesu, kimoyo moyo, usipigie watu kelele, ulokole sio uchizi, katika jina la Yesu. Unaomba maombi ya Hana, Hana kuongea ila mdomo ulicheza mpaka Eli anaona mwanamke huyu mwanangu cha pombe, akamwambia umekosea mkuu nyota, mimi sio cha pombe, niko faragha, sipigi kelele, natafuta mtoto, niko faragha. Jamani, amina, haleluya, haleluya. Wakati nimeshika bomba mwanangu, faragha kwenye daladala, niko kimoyo moyo, nikasikia abiria,
nikamwambia mna sikemei pepo, usiletee ujinga mimi. Nimeshika bomba hapo nakemea pepo, zikilipuka mtakoma wenyewe huko.
Naendelea kuomba mwanangu, lando li baba baba baba, lando li baba baba, ikaitika pepo. Tuko saba, nikamwambia na mkiwa tisa mtajua leo mtatafuta mlokole tu. Tupo Dallas, Dallas mwanangu, tumeshika bomba Dallas, tumekaa ile tukishika bomba tumekaa Dallas mwanangu, hapa mpaka Arusha kwenye kongamano, kimya kimya mwanangu, niko na kamanda wangu, napiga injili kimya kimya. Kale kadada nasikia fyato, pepo zikalipuka. Kaambia Isaki mchungaji, tulia wewe, fungua Biblia, watajua yuko Yesu leo, lazima atukuzwe Jehova, lazima ataitwa Jehova. Na dada anapiga kelele, kadada kazuri, naambia sikiliza, ukiwa hauna Yesu, una Yesu wa shilingi 100, utaoa mdada na pepo. Shauri lako, njoo faragha, njoo faragha.
Tukaona wameshindwa, gari zima, jamani, hamna walokole leo, hamna walokole leo, cha moto kipo.
Tukamwambia tulieni, binti kwa jina La Yesu aliye hai, funguliwa. Wewe kirahisi hivyo. Niko wapi? Nikamwambia uwe na adabu, umeokoka. Nani bado sijaokoka mimi? Mimi kuokoka nitakuwa mimi. Nikamwambia hujajui mapepo yaliyokutoka. Nikamwambia Isaac niarudishe niaite 800,000 ya kama yana adabu huyo. Akaniambia acha wewe tuweke uchungaji. Nikamwambia umeokoka, ilikuwa lazima uokoke. Pona yako uokoke lazima. Umetusumbua gari zima hapa. Yesu, ushukuru Yesu, tulikuwepo humu, tumeconnect watu wa faragha. Usije kwa faragha leo, safari ilikuwa inadoda hiyo. Nisikilize, ukiwa faragha. Acha niongee mambo yanayotokea tukiwa faragha. Niongee jambo la pili. La kwanza utakutana na Bwana. La pili, hatima yako. Na hapa nataka tukaombe. Hatima yako inabadilishwa. Your destiny get changed. Your destiny get sharpened. Your destiny get improved. Nisikilize, kuna watu hawajui utakuwa nani, ila Yesu anajua. Yakobo akiwa faragha na malaika, malaika akamwambia nisikilize, pawetu Yakobo leo, kuanzia leo utaitwa Israeli. Jina linabadilishwa, hatima inabadilishwa. Wewe ni baba wa wengi, wewe sio mwizi tena, wewe sio muongo uliyedanganya Esau. Hatima yako inabadilishwa. Mwana Casfeta, nimekuja niombe na wewe, hatima yako ibadilishwe. Waliojua imekufa wakaona unasimama, waliojua utaanguka wakaona unasimama, waliojua utakufa wakaona unaishi, waliojua utatoboa wakaona unatoboa. Wako wapi wana Casfeta? Ndani ya faragha hatima zinatengenezwa. Muulize Musa kwenye kijiti akiwa peke yake na Bwana, akamwambia Musa, kuanzia leo utakuwa mchungaji, kawatoe watu wako kwa mateso. Hatima inatengenezwa kwenye faragha, hatima inatengenezwa. Muulize Bwana wetu Yesu akiwa faragha anaomba, Baba, kikombe hiki vipi Baba? Akatiwa nguvu. Faragha, hatima inatiwa moyo. Faragha, hatima inasimamishwa. Faragha, nataka nikuombe wewe, lazima uwe dokta tena mkubwa wa viwango vya juu, viwango vya juu. Wewe sio kawaida, wewe sio wa kawaida. Nataka tukamwambie Bwana, ile hatima nilikuwa sina uhakika kama itatokea leo. Yuko Bwana, yuko Yesu kwenye faragha, hatima zinajengwa kwenye faragha, hatima zinainuliwa kwenye faragha. Oh, watu wa kawaida wanabadilishwa, ni waone watu waliodharauliwa. Juu mchana wa leo unaenda kuinuliwa, waliokutukana mchana wa leo unaenda kudharaulika, watasahau aibu yako. Naomba simama, mwana Casfeta, muda umeisha, muda umeisha. Simama niombe, nimechoka ila leo, nimechoka ila leo nataka Bwana wa viwango, kama vile tai anavyogeuzwa anapata nguvu mpya. Leo nataka nguvu mpya. Wana Casfeta na waita, wana maombi na waita, waimbaji na waita, mliotukanwa na waita, mje kwa Bwana. Kimbia mbele, kimbia mbele, iko nguvu ya Bwana, iko nguvu ya Bwana. Kimbia mbele, iko nguvu ya Bwana. Ukija mbele usishangae, yuko Bwana. Anza kuomba, anza kuomba. Wameshuka, wameshuka mwanangu, anza kuomba. Wewe ni mtu mkubwa, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida, wewe sio wa kawaida. Mwanangu, umetukanwa, leo ni mwisho, leo ni mwisho. Anza kuomba, acha sketi yako, acha swali yako, jiachie kwa Bwana. Lako yabara.
Pamoja na mahubiri mazuri toka kwa makamu mkurugenzi wa taifa Gregory Daudi, tulipata pia nafasi ya kuzungumza na mkurugenzi wa Casfeta mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Dr. Dickson Mpoka. Leo hapa kanisani Kinondoni Revival Church tulikuwa na joint mass au ibada ya pamoja na Casfeta mkoa mzima wa Dar es Salaam. Na ibada hizi tumekuwa nazo mara kwa mara. Tuna wakati tunakusanyika wana Casfeta wote, na Casfeta inajumuisha wanafunzi ambao wako sekondari lakini pia wako vyuoni. Kwa hiyo tunakuwa na ibada kama hizi kama mara moja kwa miezi mitatu, lakini ibada kama hizi pia huwa zinaendelea kwenye ngazi za wilaya, lakini pia tuna zone. Kwa leo tulikuwa tumekusanyika kama mkoa mzima wa Dar es Salaam.
Pengine dhumuni la kusanyiko hili hasa lilikuwa ni nini?
Dhumuni ya kusanyiko hili hasa ni kufanya ibada. Na ibada zetu zinalenga katika mambo makubwa matatu. Kwanza, kufanya ibada kwa Mungu, lakini pia tunakuwa na masomo yanayolenga kuleta hasa uamsho kwa vijana, kama ambavyo leo tulikuwa tuna somo ambalo lilikuwa linasema kwenda mbali zaidi na Mungu, au kupata muda wa faragha na Mungu kwa ajili ya kuinuliwa na Mungu. Lakini pia tunatumia makusanyiko kama haya kwa ajili ya kuhamasishana, hasa kwa habari ya elimu, kwa sababu ndio hasa vitu vikubwa vinavyowahusu wanafunzi.
Pengine toka ameanza umoja huu wa Makasfeta, kuna jambo gani ambalo unaweza ukasema mmenufaika nalo?
Kwa kweli ninachoweza kusema kikubwa, huduma hii ya Casfeta imesaidia sana kuwajenga vijana katika maadili ya Kikristo ya Kipentekoste, kwa sababu Casfeta inahusisha wanafunzi wote waliookoka mashuleni na vyuoni wanaotoka kwenye makanisa ya imani ya Kipentekoste, na ni kama kanisa kwenye mashule. Kwa hiyo imesaidia sana kuwajenga vijana, na kama ulivyoona leo, mhubiri ambaye amehubiri leo, yeye ni mchungaji katika kanisa la Mbagala TG, mchungaji msaidizi, lakini pia ni makamu mkurugenzi wa Casfeta Taifa, lakini pia ni mwinjilisti wa kitaifa wa kanisa la TG. Lakini alitokea Casfeta, alikuwa mwanafunzi wa Casfeta tangu akiwa sekondari na tumeendelea kuwa naye mpaka leo. Kwa hiyo huduma ya Casfeta imezaa wachungaji, lakini pia katikati yetu tunao walimu wazuri tu, tunao watumishi katika maeneo mbalimbali, na hata makanisani, makanisa mengi ukienda sasa hivi huduma nyingi za uimbaji, huduma nyingi hata za viongozi kwa maana ya wachungaji. Tuna wachungaji wengi tu sasa hivi wametokea kwenye Casfeta, na tunamshukuru Mungu sana kwa jambo hili. Amen.
Pengine ni changamoto gani ambazo mnakutana nazo kama wana Casfeta?
Changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo ni upana wa huduma na upungufu wa wahudumu. Na maanisha nini? Kwamba sasa hivi Dar es Salaam tuna matawi zaidi ya 400 ya Casfeta, lakini tuna upungufu wa walimu karibu kwenye matawi karibu 100. Kwa hiyo ni matawi 100 tu tuna uhakika kuna walimu au wachungaji wanaohudumia. Kwa hiyo tuna matawi zaidi ya 300 ambayo hatuna walimu wala wachungaji wanaohudumia. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo tumekuwa tukiomba tukishirikiana na kanisa mdhamini ambaye ni TAG ni kuomba makanisa mengine ya Kipentekoste yanayoweza kujitokeza hasa kusaidia kupeleka walimu wanaoweza kufundisha maneno sahihi ya Mungu. Tunachomshukuru Mungu kwenye taifa letu, mlango wa injili mashuleni bado mpana sana, tofauti na nchi nyingine ambazo tunazifahamu. Unaweza ukaenda ukahubiri sasa hivi mashuleni bila shida yoyote, mradi umefuata utaratibu. Vipindi vyote vya dini tunaruhusiwa kuingia kuhubiri, lakini hakuna walimu. Kwa hiyo wanafunzi waga wanajiongoza wenyewe. Kwa hiyo tunaomba, na ndio kitu kilio chetu kwa Mungu na kwenye makanisa, kwamba Mungu atuinulie watu wenye mzigo wa kuweza kuwalea vijana na hasa kwenye mafundisho sahihi ya maneno ya Mungu.
Pengine ni mkakati gani sasa mbadala ambao mmepanga kufanya kama viongozi ili kuhakikisha jambo hili mnaweza kutatua hizi changamoto ambazo tofauti na vile ambavyo mmeshirikisha makanisa, lakini nyewe binafsi kuna pengine ni mikakati gani ambayo mmejiwekea ili kuhakikisha hili jambo linaweza kukamilika?
Kuna vitu vile ambavyo sasa hivi tumevifanya. La kwanza, Mungu ametusaidia kwa mkoa wa Dar es Salaam tuna vyuo vikuu zaidi ya 5. Na kwenye hivi vyuo vikuu vyote vina Casfeta na ina nguvu sana. Na wana Casfeta wengi ambao wako vyuo vikuu ni Wakristo ambao wengine tayari wameshakuwa na uwezo wa kuwasaidia hasa hao wa chini. Kwa hiyo mkakati wetu wa kwanza ni kutumia wale wana Casfeta ambao ni machua, ambao wako vyuoni, kwenda kuzihudumia hizi shule. Na tumeshaanza mkakati huo tangu mwaka jana na umeshaanza kuleta matokeo. Lakini mkakati wa pili ni bado kutembelea makanisa moja moja. Kwa mfano, tunamshukuru Mungu kwa kanisa la Kinondoni. Kanisa la Kinondoni linalea shule za sekondari zaidi ya 7 Ambalo wao wenyewe wanawatuma walimu na wanawagharamia na shule za msingi. Kwa hiyo tunatamani hadi makanisa mengine tuyatembelee na kuwatia moyo wafanye huduma kama hizo. Kwa sababu bado tumeona sisi kama sisi hatuwezi kufanya huduma, ni kubwa sana, na ukienda mashuleni walimu wakuu wa shule wenyewe wanaomba kwamba tunaomba, tumeona huduma hii inasaidia vijana wanabadilika, tunaomba huduma hii. Kwa hiyo bado tuko na hiyo mikakati ambayo tunaendelea kuifanya, lakini pia bado Casfeta Taifa ikiongozwa na mkurugenzi wetu mkuu Dr. Huruma Mkone wanakuwa na mikakati ya kuendelea kuongea na wachungaji kutoka madhehebu mbalimbali ya Kipentekoste kuona wanaisupport huduma ya Casfeta mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia mikoa mingine.
Wewe kama kiongozi wa Casfeta, kuna vijana ambao wapo pengine hawajaona umuhimu wa kuwepo kwenye huu umoja. Pengine wewe kama kiongozi una neno gani la kuambia?
Niwatie moyo hasa wale wanafunzi ambao wameokoka kwenye makanisa yetu ya Kipentekoste na kuambia kwamba jumuiya hii ni muhimu sana kwao. Wakija watafaidika kupata malezi ya kiroho wakiwa mashuleni au vyuoni, lakini mbili, watafundishwa na kuhamasishwa kwa habari ya kufikia malengo yao ya kielimu. Tumekuwa na makambi, kwa mfano mwaka huu tutakuwa na kambi la December Conference, tutafanyia St. Matthew kuanzia tarehe 20, na makambi haya tumekuwa tukilenga kuhamasisha elimu. Tunataka wanafunzi ambao wameokoka wafaulu vizuri kama wako vyuoni na wako mashuleni. Kwa wakijoin au wakijiunga na ushirika wa Casfeta watasaidika kwa mengi, lakini pia watapata marafiki wazuri watakaowafundisha tabia nzuri na kuwatia moyo katika kufanya mambo mema kwa ajili ya kanisa, jamii, lakini pia taifa letu kwa ujumla.
Nikushukuru sana Dokta.
Asante sana, Mungu awabariki.